Atukuzwe Muumba wa mbingu na nchi, yule ambaye anatupa pumzi ya uzima, anatupa nguvu, anatupa afya, ambaye ametupa tena nafasi hii ya kuweza kusikia sauti hii, kutazama video hii. Ni neema yake na rehema zake ambazo ni mpya. Bible anasema kila siku asubuhi rehema za Mungu ni mpya katika maisha yetu. Na kwa hiyo rehema tena ambayo ametujalia, ninaamini pia kuna jambo jipya ambalo Mungu anaenda kufanya katika maisha ya mtu mmoja ambaye ananitazama na kunisikiliza. Basi ninaomba tu upokee salamu zangu za upendo popote unaponisikiliza, uko Amerika, uko Asia, uko Australia, uko Europe, uko popote Afrika. Mungu wa mbinguni akutane na haja ya moyo wako siku ya leo kupitia neno lake kwa jina la Yesu.
Kipindi cha Neno la Mungu from Bienve Ministries Online kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Bienvenu Wanzire.
Lakini nikuombe kabisa ya kwamba wewe ambaye umepokea message hii kwenye simu yako, umepokea link, umepokea audio, basi nakuomba tu kwamba ugawe kwa watu wengine, share kabisa kwa magroup mbalimbali, share kwenye contact zako, fanyika baraka, fanyika mwinjilisti wakati unagawa neno la Mungu. Mungu akubariki, sababu utakuwa umetimiza agizo la Bwana la kusema enendeni popote ulimwenguni. Kwa njia hiyo utakuwa umeenda kabisa na baraka zitamiminika katika maisha yako. Niko na ujumbe ambao tutaongelea kwa siku kadhaa, na kichwa cha somo letu kinasema namna gani utaishi kwa imani. Haleluya. Niombe tufungue Biblia kwenye kitabu cha Habakuki sura yake ya 2 na mstari wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amina. Soma tena Waebrania sura yake ya 10 mstari wa 38. Kwa jina la Yesu neno la Bwana linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina raha naye. Amen. Somo letu nimesema tutazungumza namna ya kuishi kwa imani. Mpendwa wangu, huu mstari wa kusema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani umechanganya watu wengi na umepotosha watu wengi. Hii neno ya kwamba kwa imani ninaamini Mungu atatenda, naamini Bwana atafanya, yaani imefanya watu wengi wamefeli, wameshindwa kutimiza kile ambacho Mungu alikusudia katika maisha yao. Watu wengi wameshindwa kufanya kazi sababu wanasema kwamba kwa imani. Watu wengi wameshindwa kulima shamba, wameshindwa kujiandaa, wameshindwa kusoma. Yaani imani, yeye anaamini ya kwamba imani tu, imani sababu namwamini Bwana, Bwana atatenda, Bwana yuko kazini, Bwana hashindwi lolote, Bwana anaweza. Ndiyo, Bwana anaweza, Bwana anatenda, Bwana anainua, Bwana anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, Bwana anafanya mambo makubwa, lakini anafanya kwa yule ambaye anaweza, anaelewa namna gani anaweza kuishi kwa imani. Yaani wakati unakuwa na imani ya kweli, sababu watu wengi wamekuwa na imani potofu. Watu wengi wanaamini vitu yani kiujinga, wanaamini vitu kama kipofu, wanaamini vitu yani bila kutumia akili, na ndio maana wengi wanaangamia. Hosea, Biblia kunasema hivi kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4, inasema taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani sio kwamba unakosa imani, lakini ukiwa na imani ambayo haina maarifa utaangamia, utaangamia, utakufa njaa, utakufa maskini. Acha hiyo tabia. Mungu akufungue leo ya kwamba uwe na imani ambayo ina akili, imani ambayo sio potovu, imani ambayo inaeleweka. Huwezi kuambia mke wako, kwa mfano wewe baba unatoka nyumbani haujaacha pesa ya matumizi, alafu unasema kwa imani tutakula. Yaani imani nani atakula imani? Imani umewahi kuishika hivi mkononi mwako ukaikula? Imani itasomesha watoto, imani italipa school fees, imani italipa rent ya nyumba, imani itakusafirisha. Imani, imani. Kuwa na akili rafiki yangu msikilizaji na mtazamaji.
Bienve Ministries Online.
Sikia nikwambie jambo la kwanza ambalo litakusaidia wewe ambaye unataka kuishi kwa imani. Shika hii kitu vizuri, ni kwamba subutu kufanya kile ambacho kikawaida huwezi kukifanya. Au niseme ya kwamba kuishi kwa imani inamaanisha kusubutu kufanya kitu ambacho kikawaida huwezi kukifanya, kitu ambacho kwa nguvu zako, kwa akili yako, kwa elimu yako, kwa experience yako, kwa uwezo wako huwezi kukifanya, lakini unasubutu kukifanya. Hiyo ndo maana ya kwanza ya kusema kwamba mtu ataishi kwa imani, au ndo namna ya kwanza ya kufanikiwa katika kuishi kwa imani. Haleluya. Ngoja nisome tena Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17. Ni mistari mingi, ukianza kwenye mstari wa 48 unashuka hadi mstari wa 50. Bible inasema hivi: ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Amen. Hapa ni habari za imani, niko na kuambia namna gani unaweza kuishi kwa imani. Daudi akafika sehemu ambayo babake alimtuma ya kwamba aende kuangalia ndugu zake walikuwa kwenye shamba la vita. Daudi akakuta Mfilisti Goliath iko anatukana jeshi la Israeli. Na Daudi akaomba ruhusa kwamba natamani kupigana na huyu mtu ambaye asiyetahiriwa, anatukana jeshi la Mungu wa mbinguni, la Mungu wa Israeli, haiwezekani. Daudi alikuwa na imani ya kwamba yeye ana uwezo wa kumshinda Goliath, sababu kwenye background yake, kwenye historia yake amewahi kupigana na simba, amewahi kupigana na dubu wakati anaokoa kondoo wake. Kwa hiyo alijua ya kwamba Mungu ambaye alinishindia nikiwa napigana na simba na dubu huko porini nikiwa peke yangu, atanishindia hata kwa huyu Mfilisti. Kwa hiyo Daudi alikuwa na imani, lakini hiyo imani yake haikumfanya kwamba akawa anasema tutashinda vita kwa imani. No, kushinda vita kwa imani ni kwamba yeye ambaye hajawahi kujifunza, hakuenda kwenye mafunzo ya jeshi, yeye ambaye hana experience, hajui kutumia silaha yoyote ya vita, yani kwenye CV yake yeye ana CV tu ya uchungaji wa kondoo, lakini kwamba kwenye ana experience ya vita hana. Lakini yeye akasema mimi imani yangu ambayo ninamwamini Mungu inaniambia kwamba nisubutu kufanya kile kitu ambacho kikawaida siwezi kukifanya. Ndio maana yeye alijitoa ya kwamba yuko tayari kupigana na Goliath. Na Biblia inasema wakati Goliath alikuwa anajiinua, anatukana, Bible inasema Daudi akapiga mbio. Yani yeye hakwenda kwa Goliath kwamba anaenda kizembe kizembe, anaenda akitembea pole taratibu akiwa na woga. Bible nasema akapiga mbio, akaenda kwa speed ili aweze kumshambulia, ili aweze kupigana na Goliath. Na unajua habari za Daudi ya kwamba mwisho alimuua Goliath, akamkata kichwa chake, kama vile alikuwa amesema kwamba Goliath, wewe Mfilisti, leo maiti yako italiwa na wanyamapori. Alisema hilo neno, lakini ili itimie alisubutu kufanya kitu ambacho kikawaida hawezi kukifanya. Rafiki yangu, najua una imani, najua unaishi kwa imani, najua kwamba Bwana atatenda, lakini ili Bwana atende ni wewe kutake action, kufanya kitu, kufanya kitu, na si kufanya kitu ambacho unazoea kukifanya, si kufanya kitu ambacho unajua kukifanya, si kufanya kitu ambacho unakielewa sana, lakini fanya kile ambacho hujui, fanya kile ambacho huzoei, fanya kile ambacho hawakufikirii, fanya kile ambacho yani kinapita uwezo wako, kinakuzidi kiufahamu, kifanye na utaona imani yako itakuwa ya kweli, sababu umefanya kile ambacho huna tabia ya kukifanya. Watu wengi wameangamia sababu ya kupachika mikono. Wewe unafikiri imani itafanya kazi wakati wewe hufanyi kitu? Wewe unafikiri imani itafanya muujiza utatokea tu from nowhere, utalala, umeamka, umekuwa tajiri. Unafikiri tu utalala, umeamka, watakupigia simu. Na wahubiri wamekuwa wengi ambao wanapotosha watu, wanadanganya watu kwamba utapokea message kwenye simu yako, wanafanya mamiujiza eti utapokea pesa kwenye akaunti yako, eti utakutana na nini. Yani wanakuaminisha kwamba yani utabarikiwa tu, utafanikiwa tu kwa dakika moja. No, acha nikuambie, mafanikio Kila kitu ambacho Mungu anakifanya kikubwa katika maisha yetu kinakuwa na process yake, na ile process inatimia wakati wewe unakuwa ukifanya jambo fulani, wakati unakuwa ukisubutu kufanya jambo ambalo huna tabia kukifanya, ambalo ni ngumu kwako, unakifanya, na pamoja na uweza wa Mungu atakuwezesha kufanya kile ambacho hujui wala hakikufanani hata kwamba unaweza kukifanya.
God's Time ni injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu.
Yaani wengi sana wamepotoka, wamemkana Mungu, wamekufuru hata Mungu. Sababu gani? Waliamini vibaya, walipotoshwa wakati walikuwa wanafundishwa mambo ya imani, wakapotoshwa, wakaambiwa kwamba imani inafanya vitu bure bure. Nikwambie, haiwezi kutokea kwamba kitu cha bure kifanyike katika maisha yako. Hata muujiza ambao Mungu anaweza akafanya katika maisha yako inategemea na hatua ambayo unaifanya. Kumbuka hata kwenye Biblia Yesu alikuwa anawaponya watu na alikuwa anawaambia kwamba imani yako imekuponya, lakini ile imani kumponya. Kumbuka huyu mwanamke ambaye alikuwa ametokwa damu miaka 12, ametoka damu, amehangaika kwa madaktari, hakupata uponyaji, lakini siku alipata uponyaji, yeye ndani yake alisema nikigusa tu pindo la vazi la Yesu nitapona. Sasa ili aguse pindo la vazi haikutakiwa akae, ilitakiwa sasa asimame, atoke hapo alipokuwa, aelekee huko Yesu alipokuwa. Na alipopita katikati ya watu akagusa vazi na akapokea uponyaji wake. Bartimayo alipaza sauti, watu wanamkataza, we funga kinywa, akasema mimi hii sauti hamujui, yani sijawahi kutoa sauti kwa namna hii. Yani akapaza sauti kwa nguvu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema hii sauti inaniita, sababu watu walikuwa wanamnyamazisha, watu wanamwambia acha kelele, akasema mimi siachi. Yani nguvu yake ambayo alitumia ilikuwa ile sauti yake, na ikamsimamisha Yesu akapokea muujiza wake. Lakini ni imani ilimfanya kwamba afanye kitu. Jamani, fanya kitu, anza hiyo biashara, hata kama ni kubwa. Unasikiaga kwamba yeye ni eneo hatari, nikienda kwenye machimbo ya kuchimba dhahabu watu wanafia huko, na we take risk. Mungu pamoja na hiyo imani ambayo Mungu unaamini kwamba Mungu anafanikisha, wakati unaenda unafanya hivyo, Mungu atakufanikisha, atakuwa na wewe, atakulinda, atakupigania. Lakini wewe ukiwa unafanya jambo, ndipo utaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Nimalizie kusema kwamba katika wiki hii mpya ambao tunaanza siku ya leo, jaribu kufanya kitu ambacho huna uwezo wa kukifanya. Jaribu kufanya jambo ngumu ambalo unaogopaka, ambalo linaogopesha wengine. Jaribu kuenda sehemu ambayo yani hujawahi kuenda. Jaribu kuomba, kugonga mlango, kupiga hodi kwenye ofisi ambayo unaiogopa, kuna security, kuna process ndefu. Jaribu kuenda hapo. Vuka kwanza, toa kwanza hiyo mind ya kusema hapa kuna ni ya watu fulani, na wewe jiweke kwenye hiyo nafasi kwamba hapa nitaingia, hapa nitaingia. Sema hivyo ndani mwako na Mungu atakupa hiyo kibali ya kuingia, lakini inategemea na kile ambacho utafanya. Na mimi niko na kuombea kwamba katika jambo lolote ambalo utasubutu kukifanya katika wiki hii, Mungu awe mbele yako, Mungu akufungulie njia. Yaani kwenye ile ofisi utaenda kupiga hodi, hata kama hauna degree, hauna CV ambayo inahitajika kwenye hiyo ofisi, lakini we enda tu hapo, enda tu, Mungu atakupa kibali kama alivyompa Yusufu mbele za Farao. Utaingia na utakaa kwenye hiyo ofisi. Jaribu kufanya hiyo biashara, jaribu kwanza yani fanya utafiti, hiyo safari inaomba kitu gani? Hata kama huna kitu, we enda tu, we enda tu, wewe force, force. Mungu wa mbinguni atakufanikisha, atakufanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Acha niweze kukuombea. Ninajua una shida, ninajua inawezekana una magonjwa, inawezekana una jambo fulani ambalo limekusumbua. Acha nikuambie, Mungu anaweza kukusaidia. Mungu anaweza kukutua ule mzigo. Mungu anaweza kukuponya. Amini tu, amini tu na imani yako. Fanya hii sala pamoja nami, na baada ya kufanya sala, enda fanya hatua ya kuenda kufanya jambo, Mungu atakufanikisha. Tulia niweze kuomba.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo ninamwombea mtazamaji na msikilizaji ambaye ameamini ya kwamba ataishi kwa imani. Na Bwana, ninamwombea nguvu ya kufanya jambo ambalo hajawahi kulifanya. Ninamwombea nguvu ya kuenda eneo ambalo hajawahi kuenda, eneo ambalo inatisha, inaogopesha. Bwana, mpe nguvu, mpe ile courage ya kusubutu. Bwana, kama ulivyomshindia Daudi, na huyu utamshindia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea huyu mwenye shida, huyu mgonjwa. Jehova, unaitwa Jehova Rafa, mponye Bwana, fanya muujiza. Madokta wameshindwa, dawa zimeshindwa, ameshindwa wewe mwenyewe, lakini Bwana wewe, mahali ambapo wanadamu wameshindwa, wewe unaweza kutenda. Mtendee Bwana, kutana na ugonjwa wake, damu yako ikapita kwenye kila eneo na kumtakasa awe mzima, akushuhudie kwa jina la Yesu Kristo. Mfute machozi huyu baba, huyu mama, huyu dada, huyu kijana, mfute machozi, mpe furaha. Wiki hii Bwana, mkutanishe na watu wazuri waliozibeba baraka zake, umfanikishe katika kila hatua atakayoipitia. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na tunasema amen. Mungu akubariki na Mungu athibitishe imani yako izae matunda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hakikisha unashare ujumbe huu na watu wengine kwenye contact zako. Fanyika mwinjilisti tu kwa kugawa hii message. Lakini wewe ambaye una shida lolote, unahitaji msaada wa maombi, basi unaweza tu kunitumia message yako kwenye WhatsApp namba yangu. Unatuma message tafadhali. Namba ni +256 78 48 98 257.